Unasikia Mawathe? Sisi ndio tumekupea power, ukafika kwa bunge ukauza power yetu. Badala kama power yetu imekushinda kutumia, uturudishie power yetu, tuchague mtu mwingine. Saa hii Alfayo, umesikia wabunge wanaongea na lugha ya kimama wakiomba msamaha. Kwa nini wanaomba msamaha? Sisi tulikuwa tuingie State House, hawakujua mbinu yenu, nitasema hapa. Sisi tulikuwa tuingie State House, tuchukue wale wabunge, tuwaweke mstari wa mbele, juu wao ndio wametuuza. Kweli si kweli? Tuwaweke mbele, tuwaambie sasa mwendo ni kutoa kiatu, ndio wananchi wajue wabunge ni nani na wenye wanaandamana ni wagani. Hata polisi wajue wenye wanaandamana ni gani na wabunge ni wagani. Watoe viatu wote na wakae mbele. Alfayo, State House tutaingia mpaka bedroom ya Ruto. Umeona hiyo mbinu? Tutaingia State House mpaka kwa bedroom ya Ruto. Kwa hivyo tuko na mbinu mingi, tukiwacha Ruto tumemwacha tu. Kama juzi tumetoka tu kidogo tu hivi, uliona akiongea peke yake. Hata juu anaongea kama president, aliongea vitu zenye hata Wakenya wasikii. Hakuna mtu alimsikia, ndio maana akarealize hata I think Rachel ndiye alimwambia sasa umesema nini? Wewe ndio umewasha moto kwa vijana sasa. Enda haraka urekebishe. Akakuja akarekebisha. All of a sudden mimi nasema hivi, hata hiyo siku alisahau kuvaa suit kaunda. Ulimuona na suit kaunda? Ulimuona nayo? Ajaribu kutoka hapa Kenya saa hii venye kumewaka hivi, atapata kama mkijana sasa kalia ile kitu. Si Raila, si mimi, juu mimi nilikuwa nataka kusimama, mimi nikisimama namtoa haraka sana. Nikasema kama vijana wanakuja, si mimi baba niondokee vijana. Sasa vijana watamtoa mapema zaidi. Tutamtoa na bunduki ama utoke kwa pole. Sisi hatuna bunduki, lakini bunduki ni mdomo. Ukipigwa hii mdomo, ndio tulikuwa tunapiga pale mpaka tukaingia State House, mpaka tukaingia Parliament. Wewe unafikiri hiyo siku Zakayo tukiwa nani? Zakayo tukiwa hapa, si ulisema hatuwezi ingia? Ati Kindiki amesema, Alfayo alituambia ati ndugu yake security amesema ati kuna zile areas. Unajua hao watu hawajajua. Na mimi nasema hivi, ama finance hao vijana wanaongea na Raila Amolo Odinga. Juu ile kitu umeambia Raila Amolo Odinga asifanye, hiyo ndio kesho anaamka mapema na anaambia Ida naenda kufanya hivyo venye alikuwa anasema. Sasa hao watoto wamefanya venye Ruto alikuwa anasema. Ruto yeye anasema hakuna mtu anaweza nyang'anya yeye power, lakini vijana wakitokelezea, na nilisema hapa ile masomo Kibaki na Raila walituletea, my friend, watu wako sharp saa hii. Alafu na hizi simu zenye zimekuja hizi simu zenye zimekuja hizi zinaonyesha kila kitu. Sasa Ruto akisema anataka kuongea na vijana, utaongea na vijana wangapi? Wenye hawana hata leader, utaongea nao kivipi? Au vijana wamekupea demands. Hizo demands ndio ufanye kwanza. Ya kwanza, public status. Hatutaki ukabila. Hiyo ni wamesema. Na ukiangalia hata wewe Zakayo, ukiangalia hiyo kitu unaona yenyewe hii kitu iko na kabila. Saa hii wakina Ndindi Nyoro, wakina Osoro ndio wanatembea na nini? Na mandege hapa na mapesa wakipeana wapi? Kwa makanisa na kwa mafunerals. Hizi pesa wanatoa wapi? Hizi pesa Ruto ndio wanapea, ndio wadanganya watu mtaani huko chini, na huko chini ndio tushachanuka, tutaki pesa. Saa hii umeona Gen Z wamefungua nini yao, wako na pesa ngapi? Si ya mwanasiasa iko hapo ndani. Na mimi nashukuru sana wenye wameungana na hii group, wenye walitusaidia town, wakatuletea maji, wakatuletea maziwa. I congratulate those guys because walifanya kitu yenye haijawahi onekana. Mpaka unaona mtu yako akiumia, Mr. Speaker sir, pale ilikuwa vitu zimepangwa. Tumeingia town na huyu bwana, lakini baadaye kila mtu akaenda zake juu kulipangwa. Wewe mnakaa kwa hii street. Na si kama ile ya Raila ati tuko nyuma ya Raila, pana. Ukiingia town unaingia kwa section yako. Ukiingia pande hii uko pande hii. Lakini wakati sasa, wakati tulikuwa tunaenda kucapture huyu Zakayo, unajua bunge, unajua maandamano iko na goons pia. Pale parliament, ukiangalia picha ya parliament, kuna hiyo tent moja ilikuwa imewashwa. Kama uliangalia TV siku hiyo, kuna tent moja ilikuwa imewashwa petroli. Muliona hiyo? Sasa wale maGen Z wakasema hii haikuwa mbinu yetu, musha alert wale wabunge. Ndia yetu ilikuwa tukute wale wabunge pale.
Tutoke nao tuone kama polisi watatuua. Tuende mpaka kwa Ruto, tuache message yetu kwa Ruto. But kuna mtu alienda kawasha hiyo kitu, ndio ilisaidia hawa wabunge. But kuna wenye walipelekwa mpaka hospitali hawa wabunge. Ndio wanajua wengine wengi wao wako na ugonjwa wa sukari. Venye huyu mbunge anasema, sisi hatuna ugonjwa wa sukari. Tuliwastua tu hivi, ashaanguka. Wako na ugonjwa wa sukari. Sidanganyi Mr. Speaker sana, nataka niende haraka juu ya time. Juu mwenzangu hapa Zakayo anasema hakuna venye tunaweza toa Ruto. Ruto kutoa ni rahisi through wabunge. Angalia hapa. Hiyo hiyo siku Kimani Ichung'wah alichomewa ofisi yake. Hiyo hiyo siku. Hiyo hiyo siku MP wa Molo akachomewa nyumba yake. Hiyo hiyo siku. Hiyo hiyo siku Oscar Sudi, ile Timberland yake, ile club, watu wakakunywa pombe yenye hawajai kunywa. Hiyo hiyo siku. Nikitoka kwa Sudi naenda Kieni MP alichomewa nyumba. Hesabu hizo Mr. Zakayo. Eric Mumbi alichomewa nyumba. John Kiaru alichomewa nyumba. John Mwangi ofisi. Njoroge Kariuki ofisi. And then unatuambia ngoja, wako wengi, wako wengi. Mr. Speaker ameniambia time imeenda. Alafu unataka kuniambia hatuwezi enda huko na tuko. Unajua MP akikataa demand yetu tunaendea familia yake. Tunaambia familia yake, nyinyi huyo mtu tulimchagua. Hajaturudishia power yetu, waseme amechoka nayo anatuuza. Hatukupiga kura kwa wabunge, wakifika kwa bunge ati wakuwe watoto wa Ruto. Hao wabunge wameenda huko kwa sababu zetu. Unaona? Zile shida tunapata hapa tunawapea ndio wanaenda huko, lakini hao wamepeleka tumbo zao huko. Ndio maana unaona hizi nyumba zinachomwa. Mbona unaona Mr. Zakayo? Si unaona Gachagua anasema wacheni na wabunge. Wacheni na hapo ndio tutashika hapo kwa wabunge hapo. Wabunge tukishashika Ruto anatoka. Asante sana Mr. Speaker sir.
Huyu mbunge amesema hataongea sana, si ndio? Unajua paka ni mix. Sasa serikali ikuje ndani karibu. Paka ni mix ndio mpira ikuwa sawa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mpe time hata aweke full stop ndio uulize swali. Asianze tu Mr. Speaker saa mikono iko juu swali. Ngoja, ngoja tafadhali. Tafadhali nakuheshimu, kaa chini. Karibu mheshimiwa, nitakupretend mpaka umalize.
Asante.